الحمد لله رب العالمين.
Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Kwa ufupi, aliyeridhiwa na mzazi wake hapati tabu, huyu hapati tabu. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma alijiliwa na bwana mmoja. Yule bwana ana dhiki sana, ana dhiki sana. Akamwambia Ibn Abbas, mimi nilikwenda kumposa mwanamke, khatabtu imraa, nilikwenda kumposa mwanamke, farafadhat, yule mwanamke akakataa. Fajaa rajulun akhar fakhatabaha, akaja bwana mwingine akamposa yule mwanamke, faqabilat, yule mwanamke bwana akamkubali. Faqataltuha, kwa ule wivu nikamulia mbali, kwenda kamulia mbali yule mwanamke. Sasa amekuja kwa Ibn Abbas amwambia, mimi nina toba, nitakubaliwa mimi toba yangu kweli? Ibn Abbas akamuuliza, ummuka hayya, wewe mama yako yuko hai wewe? Qala la. Yule bwana akamwambia la. Akamwambia idhhab, wewe nenda omba istighfar, fanya amali njema, la'alla Allah an yaghfira lak. Yule bwana akaondoka pale. Wale wanafunzi wa Ibn Abbas wakamuuliza, kwa nini umuuliza huyu bwana kuhusu mamake? Kwa nini ukuuliza chochote umuuliza mamake? Akawaambia, inni la a'lamu amalan, mimi sijui amali yoyote ambayo yamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala na ni sababu ya mtu kusamehewa madhambi yake, min birri al-um, kama kumfanyia wema mamako. Hakuna amali ambayo yamkaribisha mja zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala kama kumfanyia wema mama mzazi. Yani bimaana mpaka yule ameua, alikuwa aona Ibn Abbas akimfanyia wema mzazi wake mama huyu, huyu ataingia peponi na Allah atamsamehe. Kwa si jambo dogo. Kwa kadri ya vile unavyoweza jipendekeze kwa wazazi wako, chochote unachoweza kufanya kuwafurahisha. Wewe wajua mzazi wangu yuwafurahi na jambo fulani ambalo ni la kheri, basi jipambe nalo.
Hadhihi alhayatu ad-dunya illa lahu.